Salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko na furaha kubwa kwa sababu ile tarehe 12 ilikuwa ni mechi yetu muhimu sana ambayo tulitarajia kwamba tusiposhinda basi safari yetu ya kuelekea robo finali ingekuwa imeingia hatiani na imekwisha. Lakini Mungu amesaidia, wachezaji walipambana na sisi tukaomba dua. End of the day ni kwamba tukapata alama tatu ambazo zimetusogeza kuwa na point 7 ambazo tukikutana MC Alger tukimfunga basi tunakwenda robo finali ambalo ni tegemeo letu. Sasa tutacheza uwanja wa nyumbani, wachezaji wako katika hali nzuri, na sisi washabiki tunaenda kuujaza uwanja watu milioni 60 na Watanzania watakuwa wamebaki kwenye mikoa mbalimbali wakienda kuiombea. Basi mwisho wa siku tunasonga robo finali.
Hatua hiyo ambayo wanayanga hivi sasa wanaipigania, unadhani ina umuhimu kiasi gani kwa upande wa Young Africans kupita kwenye makundi kwenda kwenye robo finali?
Hatua hii ni ngumu kwa sababu hata tunaye kwenda kucheza naye MC Alger naye ana nafasi pia, kwa sababu sasa hivi yule ndo yuko namba 2 sasa hivi ana pointi 8. Kwa hiyo anataraji ama ashinde ama au asare. Akisare amekwenda, akishinda amekwenda pia. Sisi tunakwenda kutafuta matokeo aina moja tu ya kushinda. Hilo ni jukumu ambalo tumewapa wachezaji wetu watakao kuwa kwenye pitch, lakini na huku sisi tukiwaombea na kuwashangilia. Lakini tunavyojua Yanga ya sasa, Yanga ambayo sasa hivi imeadapt mfumo wa kocha na washabiki pia, tunatarajia tutashinda, tutapata pointi 3, tutakuwa na pointi 10 ambazo zitafanya sisi tusonge mbele.
Hebu niambie ugumu wa mchezo unautazamia wapi zaidi, kama tayari wachezaji wamesha adapt kwenye mfumo wa Sead Ramovic, lakini MC Alger wanaonyesha kila dhamira ya kutaka kwenda hatua ya robo finali. Uwekezaji wao ukiangalia klabu ya Young Africans, performance ya wachezaji wao wise, nini ambacho unakiona kinaipa ugumu au kinaupa ugumu mchezo huu?
Mchezo huu ni mgumu kwa sababu moja, mbili au tatu. Ya kwanza, tunayecheza naye anatafuta nafasi ya kwenda robo finali. Kwa hiyo tunaenda kucheza kwa tahadhari kubwa. Tunahitaji kushinda. Yeye anakwenda kwa option moja, tunaita half ground. Yeye anaweza kucheza nusu ya uwanja. Akacheza nusu ya uwanja akilinda matokeo anayoingia nayo ambayo ni 0-0. Na akifika mwisho akiwa 0-0 basi yeye anafanya nini? Anakwenda robo finali. Sisi tunakwenda huku tukijilinda na huku tukitafuta alama tatu. Kwa hiyo mchezo ni mgumu, ni mgumu, tusidanganyane. Tuna wachezaji waliokuwa kwenye quality, lakini na uoga nao, unajua sometimes unapokuwa unatafuta kitu ambacho ukikikosa inakuwa ni hatima yako, basi nayo unacheza kwa tahadhari, unacheza kwa tension kubwa. Unaona bwana, huku nyuma umezungukwa na washabiki ambao wana imani kubwa na Yanga kwamba tunasonga mbele. Sasa ikitokea matokeo tofauti, basi inakuwa ni tafaruku. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni tuende kuishangilia timu toka dakika ya kwanza mpaka dakika 90, huku tukiwa tunawachagiza wachezaji wetu wawe salama kwa afya zao, waweze kumsikiliza kocha amesema nini wakati gani, wasipaniki. Matokeo tukipata alama tatu na maana tunasonga. Ila mchezaji mgumu, ni mgumu kweli.
Umezungumza kuhusiana na wachezaji kuadapti mfumo wa mwalimu. Tunaona mwamko pia wa mchezaji mmoja mmoja pindi wanapokuwa uwanjani. Goli la Stephane Aziz, mmoja mchezaji ambaye mlimuimba sana nyakati za hapa katikati ambapo Yanga ilikuwa inapitia wakati mgumu. Lakini hivi sasa urejeo wake unautazamaje ndani ya kiwanja, performance yake? Ni kwamba ilikuwa inahitaji tu swala la muda Young Africans kurejea katika hali ambayo watu waliizoea, au bado wewe unaona haijarejea katika ule utimamu ambao ulikuwa unauona katika msimu uliopita?
Kwa jambo lolote ambalo linahitaji mafanikio linahitaji nidhamu. Nidhamu katika utendaji ndio jambo kubwa. Naona hapo katikati labda wachezaji walijisahau, wakawa wanawatekeleza majukumu yao inavyotakiwa labda mazoezini, kwa hiyo wachezaji wakawa wamekosa ile fitness. Lakini sasa tunamwona Aziz Ki ambaye anatuonyesha sasa ile Yanga iliyocheza robo finali na Mamelodi. Wanatuonyesha ni wachezaji gani wa aina gani sasa. Mchezaji ambaye unaona kabisa ana nguvu, ana energy ya kutosha, anakumbuka anafanya nini uwanjani, anatakiwa kufanya nini uwanjani, anatakiwa kudeliver kile kitu alichokipata mazoezini na maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tunaviona kwa mchezaji mmoja mmoja sasa anafanya, anapambania klabu kama tulivyokuwa tumecheza kombe la shirikisho mpaka tukafika finali. Mchezaji anaipambania klabu, unatakiwa kutumia ujuzi, kipaji chako, unatakiwa kuchukua maelekezo ya mwalimu pamoja na akili ya ziada. Kuna technique, kuna tactics, hivi vitu vinatakiwa ili kufanya kwa tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo kila mchezaji tunamuona ana hali ya kufanya vile, na ndio kitu ambacho tunachowadai sisi waende kukifanya siku ya tarehe 18 ili tuweze kufanikiwa kwenda robo finali, kwa sababu mwenzetu sasa katangulia kombe la shirikisho. Kwa hiyo na sisi tusipokwenda tutaonyesha udhaifu wa hali ya juu.
Kama Young Africans itapita kwenda hatua ya robo finali, mtahesabu kama sehemu ya mafanikio mliyovuna kwa msimu wa 24 25?
Au wewe utayahesabu vipi?
Tutahesabu ni mafanikio kwa sababu klabu yetu kuna wakati fulani hapa imerusi, imekuwa katika sitofahamu, tukamuondoa mwalimu tukamleta mwalimu mpya katikati ya msimu. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi kwetu itakuwa ni mafanikio pia, kwa sababu nafikiri tukienda mpaka robo finali matokeo yale yale sasa ni mtoano, mechi mbili, jambo ambalo sasa ni kufa kupona, tuweze kuona tunafika wapi, kwa sababu hata mwaka jana tumefika robo finali. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kupiga piga ua garagaza, tuone tunafika nusu finali na kuendelea.
Mamelodi Sundowns walifikia makubaliano ya pande zote mara baada ya Rhulani Mokwena kuishindwa kuifikisha Mamelodi Sundowns katika mafanikio ambayo walikuwa wameiweka klabu wamejiwekea. Hapa kwetu sisi huwa tunaona mambo hayo yanatokea, Simba ikifunga Yanga, Yanga akifungwa Simba. Lini tutaona mwalimu amefikia makubaliano ya pande zote baina yake na uongozi wa klabu kwamba hapa tumefikia mwisho, sababu umeshindwa kutuvusha kutoka robo kwenda nusu fainali?
Kwanza ikumbuke kwamba mwalimu huyu ameingia wakati tumeshaanza baadhi ya mechi, kitu ambacho sisi Yanga tunao mfumo wetu katika kumleta mwalimu. Kuna vitu ambavyo hatuviweki wazi kwa maslahi mapana ya klabu. Unaweza ukaweka vitu wazi alafu vikawa watu wanavifanyia kazi, unasikia kuna ubaya ubwela. Kwa hiyo sisi kocha wetu tunakuwa na malengo naye ya makubaliano kati ya mwalimu na uongozi, lakini si kuweka public kwamba usipotufikisha sehemu fulani basi utaondoka. Na ndio maana ulimuona Gamondi alitufikisha sisi pazuri tu, lakini kuna baadhi ya vitu vimefanyika ambavyo ndivyo sivyo, na tukafikia makubaliano ya kuachana na mwalimu Gamondi.
So aliondoka kipindi ninyi mnamhitaji zaidi na wasiwasi ulikuwa kwa upande wenu.
Hapana, kama tungelikuwa tunamhitaji basi asingeondoka, kwa sababu hakuondoka kwa sababu anatudai, hakuondoka kwa sababu kuna ugomvi. Kuna vitu ambavyo tuliona sisi hatufikishi. Kuna vitu ambavyo alishindwa kuperform na yeye. Kama unajua watu wafikirie kwamba mchezaji huwa ana perform kwenye klabu, lakini huwa kuna kocha wakati anatakiwa kuperform naye kwa uongozi, kuperform naye katika sekta yake ya wachezaji. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi, ndio maana ilikuwa ni siri mpaka leo. Hakuna mtu anaweza kukupa sababu sahihi huku nje ya uongozi kwamba Gamondi aliondoka kwa sababu gani. Bado inaendelea kuwa ni siri kwa sababu kuna makubaliano kati ya mwalimu na uongozi ambaye hayako bayana. Naam.
Kasumita, naomba nikimbie kidogo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwenye mechi waliocheza wenyewe tayari wamesha qualify kwenda hatua ya robo finali, wamefuzu tayari. Lakini natamani kusikia maoni yako ni yapi alichokifanya Che Fondoh Malone kuomba msamaha kwa familia ya Simba Sports ni sahihi ama si sahihi?
Yule bwana anawezekana akawa sahihi au ikawa si sahihi, ila kuna usemi mmoja kwamba funika kombe mwanaharamu apite.
Mwanaharamu
Unajua tofauti ya uongozi na washabiki. Washabiki wana nguvu kwa sababu wanatia shinikizo na panic, ama kwa uongozi au kwa wachezaji. Sasa inawezekana yule alichokifanya si kitu kibaya, kwa sababu yeye alisema role model wake yuko Yanga, si dhambi, kwa sababu tumeona hata watu wameolewa, ana mke ana mume labda kaolewa, lakini bado anamwambia anasikia mimi nampenda sana Aziz Ki. Hiyo huwezi kumwambia kwamba kwa sababu nenda uondoka nenda kwa Aziz Ki, hapana. Hiyo ni swala la utashi. Swala la utashi ni swala linagusa hisia za mtu. Sasa hivi anaweza kaomba msamaha, lakini still akawa amestiki kwenye brain yake kwamba role model wake anatamani kuwa kama fulani ambaye yuko klabu ya Yanga.
Nikukatishe hapo, utakuwa unamzungumzia Ladack Chasambi, mimi namzungumzia Che Fondoh Malone.
Naam.
Naomba nikuweke sawa kidogo kufuatia tukio ambalo alilifanya pale uwanjani akiwa Angola.
Oh, safi kabisa.
Kosa alilofanya iligharimu timu kufungwa na ni kosa ambalo lilijitokeza pia kwenye mchezo dhidi ya CS Sfaxien. Sasa swali ni kwamba kuomba radhi kwa familia ya wanasimba, wewe unaona ni yupo sahihi au hayupo sahihi? Ni makosa ya kimchezo na wadau wa michezo wanatakiwa kuhesabu kama ni kosa la kimichezo, au unapokosea lazima utoke kuomba radhi?
Unaposema ni kosa la kimichezo, analichukulia mtaalamu wa mpira, lakini wengi wetu asilimia 99.9 ni washabiki. Washabiki huwa tukiona hata kwetu Yanga tulivyoona yule mtu baga anapata red card, lakini yeye alikuwa anaipambania klabu, lakini asilimia 90 walimlaumu, kwa nini yule mtu amesababisha penalti pale alafu ametolewa kwa red card, basi haikupaswa kuwa vile. Hiyo ni jambo ambalo si jambo la kumlaumu. Yeye aliomba msamaha ili aweze kutuliza mkali wa washabiki, lakini si vinginevyo. Hilo ni tatizo, ni jambo ambalo ni makosa yanatokea katika michezo, na akitokea anatakiwa mtu unasahihisha kwenye brain au kwenye uwanja wa mazoezi utayasahihisha, lakini si kwamba kuna kosa kubwa aliyokuwa amelifanya. Ile kuomba msamaha ni hali ya kutuliza Pressure ya washabiki, na washabiki wana pressure, kila unalofanya jambo si jema kwao. Ndio maana unaweza ukasikia hata sasa hivi tumekuwa tumefanya vizuri katika miaka 3 mpaka mwaka 4 tunaendelea vizuri, lakini tukifanya vibaya kwenye mechi mbili, naam, washabiki wakamwambia rais wa Yanga afanye nini? Ajitafakari aweze kuondoka, tuachie timu yetu.